Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, sharrul kasbi, chumo lililokuwa na shari, chumo ambalo halifai katika Uislamu, mahrul baghi, ni chumo la mwanamke anayejiuza, ni pesa ambazo analipwa mwanamke kwa ajili ya kuuza mwili wake. Mwanamke akiwa anafanya biashara ya kuuza mwili wake kwa kutegemea apate mapato kutokana na jambo hilo, basi ajue kwamba hilo ni chumo la haramu. Wa thamanul kalbi, na malipo yanayolipwa kutokana na kuuza mbwa. Mtu ambaye biashara yake ni kuuza mbwa, katika Uislamu hili ni chumo la shari, ni chumo la haramu ambalo haliruhusiwi. Mtu haruhusiwi kuuza mbwa, bali mtu amempa mtu mbwa, yule mwenyewe amefurahi, amekupa zawadi kile anachotaka, habari nyingine, lakini isiwe ni biashara yenye mapatano na yenye bei. Wa kasbul hijam, na chumo linalotokana na hijam, chuku. Mtu ambaye anawafanyia watu hijamu, anawafanyia watu chuku, hili ni katika chumo la shari ambalo halifai. Mtu anayefanyia watu hijam hatakiwi kuweka kwamba ni biashara ambayo anawachaji watu kwa malipo maalum, bali huyu anatakiwa afanye ni huduma ya jamii ambayo mtu akija ukimfanyia mwenyewe kwa furaha yake, kwa ridhaa yake, kwa uwezo wake, akulipe kile anachoweza, lakini sio uwe utakuwa una kiwango maalumu ulichokiweka kwa ajili ya biashara hii. Hili ni jambo ambalo linakatazwa na sheria za Kiislamu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuchuma chumo linalomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.